Mheshimiwa sana Baba Paroko na mapadri wote tulioshiriki katika misa hii kwa adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara kwa watoto wetu, watawa, kamati tendaji parokia, waumini wote tuliopo hapa katika adhimisho la misa hii, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa wazo hilo kunikaribisha rasmi katika parokia hii ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria. Manake hapa ndio makao makuu. Mwenyekiti alikuwa anasema tumepewa na cheo kingine, sio kama mmepewa, ila ninyi ni. Kwa hiyo ni sehemu yenu. Kwa hiyo nafurahi wazo hilo limekuja muda huu. Asanteni sana kwa hilo wazo, ni muhimu sana. Kumbukeni kwamba ni katika parokia hii tu ndiko kuna kiti cha askofu hapa tu. Kama mligundua kwenye maswali ya watoto, makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi? Wengine wamesema Morogoro, wanajisikia wanakumbuka kumbuka ya zamani. Makao makuu ni hapa, sawa eh? Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo ndio makao makuu ya jimbo la Bagamoyo. Kwa hiyo kanisa hili na parokia hii ni muhimu sana, na waumini ninyi mlichukue hilo na mlichukulie uzito pamoja na vigango vyenu. Siku ya Ekaristi Takatifu nilisikia tangazo fulani, kuna vigango wanatoa 5,000 ambao ni sehemu ya makao makuu ya jimbo la Bagamoyo. Nyie vigango nadhani nimesharekebisha. Nitakaposikiliza tena matangazo siku nyingine nitashangaa. Sehemu ya makao makuu ya jimbo la Bagamoyo na wanaendelea na 5,000. Parokia hii ndio makao makuu, nimesema ni ya jimbo. Manake nikiishiwa unga wa ugali inabidi nikimbilie hapa, sio niende Bunju, sio niende wapi, hapa. Hapa Moyo Safi wa Mama Bikira Maria Bagamoyo. Na ndio maana kila mara nawaambia sasa, mbadilike, msiwe kama zamani, msichukulie chukulie kimazoea mambo haya. Tumebadilika. Makao makuu ya jimbo hapo. Nimesema kwamba watu wanaotoka parokia zingine waje wajifunze hapa, wajifunze liturujia, wajifunze utoaji, wajifunze namna ya kukaa kanisani, wajifunze namna ya moyo wa ibada hapa. Mkifanya fanya tu ovyo ovyo wanasema ndio makao makuu ya jimbo hayo. Cheki wale wanatembea, wanaenda kukomunika, wanatembea kama wako kwenye jeshi la wananchi, mwendo wa haraka. Wanawashangaa. Afadhali kwetu. Kwa sababu hiyo mkazana. Na parokia hii ipo mjini hapa Bagamoyo. Mjue wenzenu wana mipango mkakati katika uinjilishaji. Wenzenu, nikisema wenzenu ni maana yake imani zingine na madhehebu mengine wana mkakati. Na msibaki mkakati hapa, hivyo vigango hivyo mvilee ipasavyo. Msifurahie na 5,000 tu. Maana anaweza haya shilingi, mwenyekiti nao katibu anakuja kutangaza hapa, nani kigango fulani 5,000. Si, kuna kimoja kinaitwa Zanzare, si Zanzare, si Zanzare 5,000. Sijui wapi 5,000. Alafu mkakaa mkafurahia, sio.
Hamwezi mkawa hivi, lazima kubadilika. Mlee vigango hivyo viwe parokia, na kuvilea kuwa parokia hivyo vigango ni kuviwezesha visimame, ni kuvifundisha na ni kuvilea vijue kanisa ni lao, ni la kwao. Kama mimi na afya njema alafu kanisa limezorota, kuna kitu si sawa katika safari yangu ya kumwendea Mungu. Yaani mimi na afya njema, watoto wangu wana afya njema, nakaa pazuri, alafu kanisa liko hovyo, manake kuna kitu si sawa katika safari yangu. Na kwa sababu hiyo nichukue kanisa ni sehemu yangu mimi ni mwana kanisa, mimi ni sehemu ya kanisa, na kwa sababu hiyo nifanye vizuri katika kulitegemeza na katika kulikuza. Sawa jamani, kwa hiyo vigango hivyo bado sijavitembelea, lakini nitaenda tu. Jana nilienda parokia ya Kiharaka, nimeviona vigango vilivyo, wana makanisa makubwa, bado tu nyumba za mapadre. Nilifurahi nikaziona wanatoa mikakati yao na nini, sijui vigango vya moyo safi sijui na tu 5,000 twenu tu. Mtaendelea kuwa kweli vigango na mnafanya jubilei ya kigango, jubilei ya miaka 25 ya kigango chetu, nani atakuja huko? Tunafanya jubilei ya parokia. Sawa jamani? Maneno yangu haya ni kwa ajili ya kuwahimiza kuwa na moyo wa kujitolea. Na maneno matatu niliyataja siku ile tunasimikwa pale, nilisema jamani, ya Kiingereza responsibility, accountability, lakini vile vile accountability, alafu nikasema transparency. Mambo hayo matatu: kuwajibika, wajibu, uwazi, si kujificha ficha tu na ficha ficha mambo, hapana. Uwazi. Tunataka mchango wako kwa ajili ya kuendeleza jimbo la Bagamoyo. Wenzetu kama nilivyosema wana mikakati. Sasa nyie kama parokia mkiviacha vigango hivyo watawa overtake. Mnashangaa wako mbele. Ninyi mnashangaa shangaa tu. Kanisa letu lisije likawa shamba la bibi. Mtu anajivunia anavyopenda. Hapana. Tuimarishe imani yetu, tuishikilie imani yetu, tuishi imani yetu inavyotakiwa. Sawa jamani? Sawa jamani? Hawa watoto hawa waliopata kipaimara hawa tuwalee vizuri. Leo wanatimiza sakramenti zao zile za makuzi, za malezi. Kama katika mila zetu za Kiafrika tunasema kwamba kuna hiyo ya Kiingereza rite of passage, kwamba mdogo mdogo anaenda lazima apate mafundisho kidogo, alafu aingizwe rasmi katika ukubwa, utu uzima. Leo wameingia katika utu uzima katika kanisa, lakini wako hivi bado wanahitaji sana msaada wetu. Na hivi wale wasimamizi, msije mkafikiri mlisimama tu nyuma yao kushika mabega yao, mlikuwa mnapokea wajibu wa kuwalea ipasavyo watoto hawa. Sawa jamani? Na katika kuwalea ili wapambanue miito yao. Kulikuwa na sehemu fulani kuna mama mmoja alipeleka nia ya misa. Mungu umjalie mtoto wangu apate mchumba mwema. Nani alikuambia kwamba naoa au anaolewa? Nani alikuambia? Wewe kazi yako ni kulea apambanue wito wake ni upi. Wengine wanapenda utawa, wengine wanapenda upadri, sio kuoa tu na kuolewa. Watu walee watoto, tunahitaji miito mitakatifu katika kanisa. Na ndio maana Yesu alisema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Tuombe. Tuombe mito mitakatifu na tutegemeze mito mitakatifu. Tuwape moyo wale ambao wameingia katika safari hiyo, tusiwakatishe tamaa. Na ndio maana hata kuchagua ile kauli mbiu ili wawe na umoja, tuitafakari vizuri sana. Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Injili ya Yohane sura ya 17 ile yote tuwe tunaitafakari na tuhusu. Inatuhusu sana jamani. Nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Wana UKWAKATA, hongera sana, mmeimba vizuri sana. Hongera. Najua kwamba mmeimba kutoka moyoni. Yale mliokuwa mnayatamka mlikuwa mnayaonja moyoni, mdomoni. Natamka mnaonja moyoni. Tamka mnaonja moyoni. Mnainjilisha. Hongereni sana. Kwa upande wenu bado sijapata, baada wajaja wale wa jimbo. Mimi sijui kama mna uongozi wa jimbo. Mnao? Mnao uongozi wa jimbo? Basi kama mnao wapigie simu waambie mbona hamjaonekana jimboni? WAWATA wamekuja, UWAKA wamekuja, Karismatiki wamekuja, Moyo Mtakatifu wa Yesu wamekuja, Viwawa sijawaona, Utoto Mtakatifu sijawaona, UKWAKATA sijawaona. Sijui mwezi wa 4 mtafanyeje? Sio mbali, nahitaji mikakati. Kwa hiyo muambie viongozi wenu waje, nataka tuwaone, tuweze kuweka mikakati namna ya kuishi itupasavyo kama wanajimbo la Bagamoyo. Manake tunatumia sana jina jimbo jipya, jimbo jipya, lakini sisi ni wapya mbele ya Mungu, ni wapya sisi. Tulibatizwa zamani sana, wengine wana jubilei za ndoa, wengine na jubilei gani, wengine wana miaka ngapi ya Ukristo na vitu kama hivyo. Jina tu la jimbo ndio jipya. Tufanye kazi, tulitegemeze jimbo letu, sawa jamani? Kwa hiyo UKWAKATA na wasubiria. Hata UKWAKATA Moyo Safi sijawaona mje hata ninyi. Tuwaone uhai wenu. Sawa jamani? UKWAKATA Moyo Safi, UKWAKATA Dekania, mwisho UKWAKATA vile vile hata jimbo. Watoto nawapongeza sana, hongereni, mmejibu maswali vizuri, muendelee kujifunza. Na wazazi tulee watoto wetu. Hapa tulipo tumekaa kwenye mchanganyiko mkubwa sana. Haitakuwa na afya njema unapomsikia mtoto aliyepata kipaimara leo ana jina zuri la Kikristo, lakini kesho anaitwa Amina, anaitwa Asha. Ndio tunaanza kushangaa kusema hao jamaa kweli walikuwa wanafuata au ndio ile ya sherehe sherehe tu. Kwa tulee vizuri watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwasaidie watoto wetu ili wakue kiroho, sio juu juu tu. Kuna mashambulio mengi sana katika dunia hii, tuwalinde watoto wetu. Nawatakia yote mema. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, kwa wazo zuri hilo, kwa kunikaribisha rasmi. Baba Paroko, asante sana. Unajua Baba Paroko sasa kama paroko wa kanisa kuu ni rekta Baba Gombera. Hongera. Kwa hiyo niwatakie yote mema. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.